Our small office.
Lakini nyuma yako kuna ofisi pamoja na hostels.
Behind you there are offices and hostels.
Tumejenga rumu 26 kwa kuanzia,
We have constructed around 26 rooms by starting,
na ambazo tunahitaji zianze kutumika na watendaji wetu wengine wawe hapa ili kazi iweze kufanyika.
which we are expecting to start so that we can dedicate our workers and operations to begin.
Tunayo maeneo mengi katika nchi hii ambayo tulikuwa tunatumia katika mikutano yetu kwa kufanya rotation. Tuliona tuanze hapa kwa ujasiri, kwa sababu usipoanza hautafanya. Kila unapoanza na unapata hatua nyingine na unaona yale ambayo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo hii ilitulazimu kama ninyi mlivyohamia Dodoma serikali, wengine walilalamika kwamba hapafai, na wengine wakawa wanatoka hapo wanarudi Dar, maana walishazoea Dar. Na sisi tumepata malalamiko hayo, lakini wapo hapa. Kwa tuna imani katika siku za usoni watafurahia kama na wengine sasa walivyofurahia Dodoma na kununua viwanja na kujenga. Jambo la pili, hotuba yangu imesomwa na katibu mkuu. Jambo la pili ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, pamoja na kumwakilisha Mheshimiwa Rais, lakini hii ni mara ya pili sasa kura inakuangukia. Tulikuwa na wewe kule Mbeya na kura nyingine imekuangukia. Tabini angalie kwa askofu wako, kama wewe sio mzee wa kanisa basi nikupe uzee wa kanisa huko. Lakini kipekee nichukue nafasi pia nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli amekuwa msaada sana tulipoanza hapa. Amefanya kazi kubwa, na wale mnaoandika andika historia, tunajua kuna kitabu kinaandikwa cha historia wa Baptisti. Tafadhali mweke jina lake mahali fulani huko. Si tu kwa kutatua tuseme sifa za mtu akiwa hai kuliko kumpamba mbele ya jeneza wakati ambapo hasikii. Mimi nimeenda ofisini kwake kama sio mara mbili mara tatu, tukiongozana na mwangalizi wetu. Alifanya kazi kubwa sana. Kiwanja hiki kilikuwa kinatamaniwa na wengi, kwa sababu wakati tunakinunua na kilikuwa kikubwa, kilikuwa kinaenda mpaka kule, Mheshimiwa Waziri. Wakati huo serikali haikufanya maamuzi ya kuhamia Dodoma. Kwa hiyo ilipofanya maamuzi hayo, kikawa kinatamaniwa na wengi. Tukaambiwa ni eneo la makaburi, tukasema tutafanya makaburi ya kanisa. Tukaambiwa wanataka kuweka yadi, tukasema tuna yadi yetu pale Dar es Salaam, tutaihamishia hapa. Mwisho tukaambiwa litakuwa eneo la viwanda vidogo vidogo, tukasema na sisi tunayo maono. Kidogo wakatulia mpaka alipokuja Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kwa juhudi zake na kwa kushirikiana na watu wa ardhi, wale watu wa ardhi walitusaidia kwa kweli. Lakini pia Hakuishia hapo. Najua hapendi sifa, kwa sababu angependa sifa ningemgundua tu. Ningemgundua. Alichangia mifuko 100 ya simenti na ililetwa yote hapa na yote imeingia kwenye ujenzi. Kwa hiyo sio tu kwamba alielekeza, lakini katika ujenzi huu ana haki ya kusema pale makao makuu ya Ubaptisti, hata kama si mimi si Mbaptisti, lakini tulijenga na mimi nilijenga. Kwa hiyo wale mwakani mimi nastaafu, mheshimiwa, historia iandikwe. Akija siku yoyote hapa akitaka kulala kwenye hostel zetu au watoto wake wakitaja jina tu wapewe kulala. Tunakushukuru sana mheshimiwa kwamba ulitusaidia na ilitupa hamasa pamoja na leo tulikuja, tulisema, tuliwaza sana kwa sababu ujenzi wetu ulikuwa hujakamilika, tukasema lakini wacha, kwa sababu azma yetu ilikuwa ni ya kuendelea ili tupeleke kwenye ndoto yetu. Kwa hiyo kwa sisi kuwa hapa na tumeanza juzi, tuna siku kadhaa hapa, inatusukuma na wengine wamelala hivyo hivyo, pamoja na kwamba hapajakamilika, panaendelea kukamilishwa. Mwaka unaokuja nina imani wakija hapatakuwa hivyo, patakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nipende kuchukua
Taifa letu la Tanzania tumepata bahati kubwa sana. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi ambayo haina dini. Kwa Kiingereza we are a secular state. Lakini ndani ya ile katiba inasema Watanzania wana haki ya kuwa na imani zao. Tena katiba imesema vizuri tu kwamba wana haki ya kuamini au kutokuamini. Kwa hiyo inawalinda hata wale ambao wameamua kutokuamini. Nao wapo pia, nao wanatupa changamoto sisi tunaoamini ili tuendelee kuwaelimisha waamini. Lakini tumepata bahati kubwa sana. Viongozi wetu wamekuwa karibu sana na viongozi wa dini. Sana. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu amempa moyo wa utu mkubwa sana. Ana utu sana. Na hii sisemi tu kwa sababu yeye ni mama na mwanamke, hapana. Wako kina mama wengine, wanawake wengine, unamuomba Mungu. Namuomba Mungu. Namuomba Mungu kabisa. Hata kwenye Biblia siwamo waliodai vichwa vya watu. Yaani wewe fikiria mtu ameomba aombe chochote. Sasa ameacha kuwaza nyumba, ameacha kuwaza gari, ameacha kuwaza kama Mfalme Sulemani hekima, yeye anawaza kichwa cha mtu, cha Yohana, kichwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni mtu mwenye utu sana. Ni mtu mwenye upendo sana. Ni mtu wa sala sana. Mtu mnyenyekevu sana. Lakini ni mtu anayependa watu katika imani zao zote. Unajua jamani, vitu vingine hivi tunadhani viko kote. La hasha. Mimi wakati mwingine natamani Watanzania tuwachukue tuwapeleke nchi nyingine waone umbali uliopo kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali, na ushiriki mdogo au ambao haupo kabisa wa viongozi wa serikali katika shughuli za kanisa au shughuli za msikiti. Kwa Mheshimiwa Rais, kama nyiwe mlivyoona Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna shughuli yoyote iwe ya Wakristo, iwe ya Waislamu, iwe ya madhehebu mengine ya dini ambayo ameitwa akaipuuza. La hasha. Amekuja katika shughuli zetu nyingi sana. Hata baadhi yetu walipokengeuka na kumdhihaki au kumdhalilisha, hakulichukua hilo kuwa ni sababu ya kuwaona wote wanaofanana. Kama ambavyo vidole vya mkono havifanani, basi amejua binadamu tuko hivyo, lakini upendo wake ni mkubwa sana. Na nyinyi Wabaptisti, kwa lugha yake mwenyewe anasema hawa ni ndugu zangu. Ni ndugu zake, kwanza ni binadamu, ni ndugu zake, ni raia wake, lakini ndugu zake kwa sababu anajua mnamwombea kila uchao na kila uchwao. Mnamwombea ili Mungu ampe hekima, Ampe afya, amlinde, aliongoze taifa letu. Kama ambavyo katika Biblia Mungu aliwainua wanawake wakafanya mambo makubwa na tunawasoma kina Esther. Wasoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee mchango wake. Sasa sijui ni unongoneze kwa baba askofu tu au ni useme msikie. Jamani, niseme au nimnongoneze askofu tu? Hapana, na mimi tu nilikuwa nataka mchangamke kidogo kwa sababu siwezi kusema faragani kwa sababu amenituma nije hadharani. Mheshimiwa Rais amesema niwafikishie salamu zake nyingi sana. Anawatakia kila laheri katika kujenga makao makuu yenu ya kanisa, lakini kujenga kitega uchumi ambacho kitafanya mjitegemee katika shughuli za kupeleka injili. Tunajenga haya hostel sio kwa sababu ya kuwalipa hawa waangalizi mishahara, la hasha. Tunajenga haya ili tueneze injili. Lakini ili wao waeneze injili lazima wale na wavae. Hawawezi kuendesha injili wakiwa na njaa. Maana na mimi ni mtoto wa mchungaji, wakati mwingine nasema wana tunatoa sadaka afu wao wanakula tu. Lazima wale madhabahuni ili wasali zaidi. Lakini haina maana wafuje, la hasha, la hasha, la hasha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameguswa na hili na amesema niwaambie anawachangia shilingi milioni 50. Sasa hapa sijui niseme Dr. Samia oye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. God is good all the time. Asante sana. Kwa hiyo Baba Askofu, kwa wakati mwafaka wasaidizi wake watahakikisha hiyo fedha inaingia kwenye akaunti. Mtanipa akaunti na nitafikisha kwa wasaidizi wake na hiyo fedha itakuja. Ndugu zangu katika Kristo, nimepokea kwa uzito mapendekezo yenu juu ya masuala ya kisiasa, ustawi wa jamii na utawala bora. Serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaamini kuwa msingi wa taifa imara ni amani, mshikamano na mazungumzo ya wazi. Hili linajidhihirisha kupitia falsafa yake ya kipekee inayojengwa juu ya nguzo kuu nne ambazo ni maridhiano, reconciliation, ustahimilivu, resilience, mabadiliko, reforms, na ujenzi mpya, rebuilding. Na falsafa hii ambayo imebeba maono ya kujenga Tanzania mpya yenye mshikamano, matumaini, haki, ustawi wa jamii, utawala bora na maendeleo kwa watu wote, unaakisi maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 kuanzia aya ya 3 mpaka ya 10, zile heri. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni. Tulipokuja Dodoma tuliagizwa tujenge majengo ya awali. Sisi akilini tukadhani tumeambiwa tujenge majengo ya muda. Basi mamlaka zikasema, nilisema mjenge majengo ya awali, sio majengo ya muda. Majengo ya muda ni ya mabati, majengo ya awali ni ya simenti. Kwa hiyo hata baba askofu mkuu, nyinyi mmejenga majengo ya awali, sio majengo ya muda. Ile ofisi sio jengo la muda, ni la awali. Hii hostel sio jengo la muda, ni la awali. Maana yake litaendelea kuwepo. Na hapa mmefanya akili kabisa hili jengo kulifanya jengo la ghorofa. Maana yake litakwenda juu.
Baadaye atakapokuja mengine na ile itakwenda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kuanza na majengo haya ya awali. Sio majengo ya muda hata kidogo. Wanaomba Wabaptisti mseme tumejenga majengo ya muda, hapana, mmejenga majengo ya awali. Kwa mmehamia na mko tayari Dodoma. Na mimi niwapongeze sana. Na kwa kufanya hivi nataka niwahakikishie mtamaliza kazi hii. Kwa sababu Mungu anaangalia dhamira. Na baada ya dhamira hiyo Mungu anakupa uwezo. Kumbukeni wakati wa ile njaa, yule mama aliyekuwa mbaki na konzi ngapi za unga? Konzi moja ya unga na mafuta kiasi gani? Akamwambia lete hayo. Yule mama angesita na yeye mwenyewe angekufa na njaa, lakini kwa kutoa alipona njaa. Kwa na nyinyi kwa kufanya hivi Mungu atawaponyesha njaa, na njaa yenyewe maana yake haya majengo yatakamilika. Na kwa maana hii niwapongeze sana pia ndugu zetu kutoka Texas. Na wengine nikiwaangalia hapa waliondoka hapa miaka 500 iliyopita. Wakaenda huko. Sasa wamerudi kwao. Na mimi nina hakika kabisa hawa wakiweza kuongea Kiswahili wakaingia mtaani, hakuna ambaye atawauliza. Watajua hawa tu ni Watanzania wenzetu. Tena hawa wanafanana na barabara ya 10. Wale kwa wale wa Manyema wale na Wanubi wale. Kabisa. Kabisa. Wanafanana na sisi kabisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuja na kwa maelewano haya. Na niwaseme tu kwa kufanya hivi wanaliimarisha kanisa la Afrika kwenda kusaidia kuinjilisha kanisa la Marekani na Ulaya. Kabisa. Najua kuwa hadi sasa mmekamilisha sehemu kubwa ya mradi huu ule wa awali, na mradi wenu huu utakuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 850, na hili nawapongeza kabisa na nampongeza kabisa mkuu wa mkoa kwa mifuko yake 100 aliyoileta, na hii inanipa deni la kufanya hivyo hivyo. Nitajitahidi na mimi nifikie, sitazidi hiyo namba, maana siwezi kumzidi mwenye mkoa. Mimi nitaishia hapo hapo alipoishia mkuu wa mkoa, na nitajitahidi haraka haraka, maana kipindi hiki kweli wanasiasa mnaona michakato inayoendelea, na mtuombee sana ili Mungu awe na sisi, maana hizi nyakati za upepo huu wa kisulisuli unaweza kukutwa na wewe umesombwa. Kwa mimi nitaishia hapo hapo alipoishia yeye, lakini nimshukuru sana. Hili jambo ni la kupongezwa sana, kwani haya ni matokeo ya kujitolea kwa waumini, marafiki wa kanisa na wadau kutoka ndani na nje ya nchi kama hawa wenzetu kutoka Texas. Sasa mlimpelekea Mheshimiwa Rais maombi awachangie. Mkasema Mheshimiwa Rais tuchangie risala yenu gharama za kuendelea kujenga kanisa hili, na ameomba kuungwa mkono na rais, na nimeshasema kiasi ambacho amewachangia cha milioni 50, ambayo inaonyesha kabisa kwamba rais wetu ni msikivu na mwenye nia njema na mwenye imani thabiti. Mimi nitoshe kumshukuru yeye pia kwa hili kubwa alilofanya. Ameeleza changamoto mlizonazo, na mkuu wa mkoa nikushukuru sana, ingawa umetimiza wajibu wako, lakini sina budi kukushukuru katika kutatua tatizo hili ambalo lilikuwa linawakabili wenzetu, swala la ardhi. Swala la madeni mnaokabiliwa nayo, yale yanayotokana na chuo cha Mount Meru pamoja na NCCF, Mheshimiwa Rais ameyapokea na ameambia niwaambie kwamba ameyapeleka katika mamlaka husika ili zimpelekee taarifa na aone ni jinsi gani ya kufikia mwafaka wa kuzitatua.